The Father through Jesus the Son, and give him the glory. Great things he has done. Tujipige makofi kidogo. I am finished. And now we will start. To God be the glory, great things he has done. So loved he the world that he gave us his Son, who yielded his life an atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people come, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory. Great things he has done. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory. Great things he has done. Oh, perfect redemption, the purchase of blood, to every believer the promise of God, the vilest offender who truly believes that moment from Jesus a pardon receives. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory. Great things he has done. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory. Great things he has done. Great things he has taught us, great things he has done, and greater rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our wonder, transport when Jesus we see. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory. Great things he has done. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory. Great things he has done. Vigelegele kwa Yesu.
Aya, cheza, cheza sasa. Haya, tuone ukicheza bwana. Cheza, cheza, cheza. Wapi vigelegele kwa Yesu? Anasemanga, anajibwanga. Muweza yote kweli, haleluya ni Muumba wetu. Aya.
Muweza yote kweli, haleluya ni Muumba wetu.
Oh, anasemanga, anajibwanga. Muweza
Yote kweli, haleluya ni Muumba wetu.
Oh, kuimba anajibwanga. Muweza yote.
Haleluya ni Muumba wetu.
Kuimba tunaimba.
Tunaimba kwa neema.
Kuruka tunaruka.
Tunaruka kwa neema.
Muziki tuko nayo.
Tuko nayo kwa neema.
Elimu tuko nayo.
Tuko nayo kwa neema.
Anasemanga,
Anajiwaga, muweza yote kweli, haleluya ni Muumba wetu.
Anasemanga, anajibwanga.
Anasemanga, Anajiwaga,
Muweza yote.
Kweli, haleluya ni Muumba wetu.
Anasemanga,
Anasemanga, anajiwaga, ni muweza yote kweli, haleluya ni Muumba wetu.
Haya, cheza twende. Twende, twende. Shangwe na vigelegele.
Haya, twende. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nilisema I want us to try something as we get ready. So yes, that one. So tunafanyanga hiyo. Alafu ladies, kama hiyo. Alafu youth. Youth. Sawa, so I want us to count 1, 2, 3. Alafu wanaume watafanya, the men will do their thing, the ladies will do their thing. Hallelujah. Sio ni Father's Day. Happy Father's Day to God pia, si ndio? One. Hiyo ilikuwa ya kutest. Bwana asifiwe. So I say one, Jesus.
Hii ni neno la Mungu. Titus. So, nashukuru sana. Welcome our brother James as he goes to lead us in the word of God. Thank you so much.
Bwana asifiwe. Naomba tuimbe wimbo uko hapa, alafu tutaingia kwa neno.
Feeling depressed, been there, not deserving. I've been there, guilty and condemned and in sin. Been there, but I found healing at the cross. Yes, I found healing at the cross. Come to the Father. His arms are open wide. Come to the Father. His arms are open wide. You know, there are those songs that we sing to God, telling Him to receive all the glory. But there are songs that He also sings for us. So when He says, come to the Father, anytime you feel discouraged, anytime you feel lost, anytime you feel condemned, anytime you feel you're in pain, He says, come to me. Anytime you have a burden that is so heavy, He says, come to me. His arms are open wide. Oh, come to the Father. His arms are open wide. He says, I'm
Yetu Bwana, kutanika nasi hata kwenda walitsolo. Nasema ni asante, nitumie kama chombo nikanene makusudi yako wakati huu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa James Nyamasyo, nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Leo tumesema tunafanya mambo tofauti na muda umeenda. Kwa hivyo nikiruka na dakika 20 pia ni sawa, si ndio? Ujumbe wetu leo unasema dealing with stress as a believer, ama njia ya ku deal na stress, msongo wa mawazo, si ndio? Ama ni depression ndio inaitwa hivyo. So we are reading from the book of Philippians 4, 4, 6 to 7. Naomba tuwekewe. Na tunaposoma, tunapoanza ni kwamba it is important to understand that stress is affecting all of us. Hakuna mtu hata mmoja anaweza sema hajawahi kutana na stress, hajawahi kutana na kitu kinamsumbua, kinamkula kichwa. So Philippians 4:6 inasema, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be known unto God. 7. And the peace of God, which passes all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ. Kwa hivyo inasema do not be anxious about anything. Kukuwa anxious ni kuwa unaweza kuwa na tension, uko na mambo yanakusumbua, uko na mambo ambayo yanakukula kichwa. So while you're dealing with stress, it is important to understand kwamba there are ways you can manage your stress, there are ways you can eliminate stress, and there are ways you can reduce the level of stress or anxiety, tension, or pressure. And one of those ways ni calming your mind ama kutuliza moyo wako. So stress is common, but the Bible has provided us with grace. Stress iko, especially katika wakati huu tunaishi. Unaweza kuwa stressed na watoto wako, unaweza kuwa stressed na familia, unaweza kuwa stressed na nchi, like right now. Hivyo kama umekuwa ukiangalia umeona right now we are dealing with goons, si ndio? Na kutoka 2020, I think 2012 hatujaona hii problem ya goons, but right now it is coming up. Sijui kama wale tunaomba tumeanza kuona hiyo tukasema we have to deal with this problem before it gets out of hand. So hiyo ni kitu inaweza kustress. Unaweza kuwa stressed na watoto wako pia, hata wazazi wanaweza kustress, si ndio? So there are biblical ways and there are human ways of dealing with stress. And in all these ways, you need grace. Unahitaji neema and maturity to grow in this area. So kuna njia za kimungu na kuna njia za kibinadamu za kudeal na stress. So it only depends with how much pressure you can handle at a given time. So stress is not for men who run away from the assignment of God. Hata Mungu anaweza kupatia assignment ikustress, si ndio? Mungu anakupatia assignment, unaangalia hivi unashindwa, hii ni mimi umeniitia Mungu ama kuna mambo ni mtu mwingine ulikuwa umekosea address. So God pia huwa anakuweka in situations that will have to make you grow. He needs you to grow. God sometimes will put you under pressure. Aone how you carry yourself when there is pressure. So, how do you explain stress? So stress, in the Word of God perspective, it is explained as we as believers need to see stress as an opportunity to exercise faith. Stress ni nafasi ya kufanyisha imani yako kazi ama kuweka imani yako kwa Mungu. So stress is not a threat. It is an opportunity for you to trust God, pray and seek His guidance and surrender the burdens. Number two, according to science, stress is a biological response of the body when the body senses threat. Mwili wako unapo sense kuna threat, there are hormones that are released to deal with survival in times of danger. Number three, psychology.
According to psychology, stress is an emotional cognitive response where your mind responds to problems. Inasemekana kwamba mwili wako huwa unakuwa controlled na mawazo yako, si ndio? Akili yako ndio ina control function nyingi za mwili. So when the body is stressed, the mind releases hormones kukusaidia uweze kudeal na stress. Na tumesema stress is an opportunity for us to know who God is and to exercise faith. Amen. So there are three types of stress affecting us today. Number one, there are three types of stress affecting us today. Number one inaitwa acute stress. Hizi ni stress za kawaida. Hizi kila mtu ako nazo. Ukipeleka mtoto shule, mwalimu anakuambia school fees hujalipa, unaanza kufikiria by the time shule inafungwa nitakuwa nimepata school fees. Hiyo ni stress, ndio? Kutoka nje hivi upate bei ya unga imeongezwa na shilingi 50 na wewe ulikuwa na 100, inakuwa stress, si ndio? So hizi stress za acute, everyone, kila mtu ako nazo. This is an immediate reaction when you have a challenge. Hakuna mtu hizi hana. Amen. Ukisema hauna hizi, you are abnormal. Amen. Number two inaitwa chronic stress. Na chronic stress ni long time accumulated. Ni stress ambayo imeaccumulate over a long time ambayo you hujadeal nayo. When it accumulates, it becomes chronic. Amen. Hizi ni zile stress ndogo ndogo, hizo acute stress hujaweza kudeal nazo, so over time they accumulate, zinakuwa chronic. Na hii inaweza kuleta magonjwa, inaweza kuleta ulcers, blood pressure, hypertension na magonjwa mengine. Si ati wewe mwili wako iko na shida, ni vitu hujaweza kudeal nazo ziko hapa. Amen. The third one inaitwa episodic stress. And this one is for people with so many responsibilities ama juggling multiple responsibilities. Ukikaa na bishop leo, stress zake haziwezi kuwa stress zako. Amen. Yeye anadeal na praise and worship hapa, anadeal na wamama, anadeal na wazee, anadeal na Sunday school, aambiwe pia Kibera kuna mtu anahitajika huko. So unaona stress zako haziwezi lingana na za bishop, si ndio? Because ana juggle so many responsibilities. Ama mzazi. Wewe na mzazi wako hamwezi kuwa na stress zinafanana. Mzazi anadeal na school fees, anadeal na rent, anadeal na nyumba, anajenga ushago. Ako na vitu kama 200. Wewe zako ni school fees peke yake. So hamwezi toshana na huyo mzazi. Amen. So these ones come to people who handle more than one responsibility. When you have episodic stress, it is not the same as the one with acute stress. What is stress to you may not be stress to that person. Amen. So if you don't manage stress, these are the effects. Effects that unapitia if you don't manage stress. Number one, it weakens your faith and trust in God. Ukiwa na stress na ukose kudeal naye, kuna mahali utafika uone kama Mungu anakudanganya ama Mungu si mwaminifu. Amen. Kuna mahali utakaa hivi useme, ah, Mungu naye hapa ni kama alinidanganya. Alisema hivi na nimengoja na hajakuja. Lakini ni wewe hujadeal na stress. You will doubt the power of God. You will doubt his promises. Amen. Unakumbuka ile story ya Musa alienda mlimani, alafu akakuja akapata wana wa Israeli wametengeneza ng'ombe na ikamstress. Because una imagine hao watu ndio umeenda kukutana na Mungu akuzungumzie ukuje kuwahudumia. And then unakuja unapata the same same people wameacha huyo Mungu umekuwa naye mlimani. Ikamstress sana. The same thing with Jeremiah. Jeremiah after ameua manabii wa Baali, akaambiwa na Joseph, akaambiwa unatafutwa. Akasema siwezi ngoja huyu mama anipate. Akajitoa, si ndio? So hizi vitu when you don't deal with these things, because una imagine wewe umeua watu 300, mtu mmoja anaweza kufanya nini? One person. So ikam stress huyo jamaa. So even the demands of God can be stressful to you. Kuna vitu Mungu anaweza kuambia ufanye na ikustress. Because ukiangalia, unajua Mungu anakuzungumzianga saa zingine ni kama anajiongelesha. Sijui kama umeongeleshwa na Mungu. Mungu amekwambia nataka uende ulishe watoto wako Kawangware, na hiyo children's home iko na watoto 50.
Na wewe kwa akaunti yako sasa hivi hakuna hata shilingi moja. Lakini Mungu amekwambia you have to go. Unashangaa Mungu. Hujaona akaunti yako ina kitu. Lakini Mungu ni Mungu, si ndio? So number 2, unmanaged stress brings disruptive prayer life. Kama hujamanage stress yako, kuomba kwako kutakuwa ni shida. You will not find time to pray. Utakuwa unakaa hivi, unauliza, sasa nitaomba ama nitaenda kutafuta kitu yenye sina. Amen. Ama sasa ulikuwa unaomba utapata wakati wa kuomba. And that brings us back to Philippians 4 that says, by prayer and petition with thanksgiving, present your requests known to God. So prayer, it has to be there when you're stressed. Amen. Amen. Hey, nimewatisha. So anxiety that is not managed, your prayer will be suppressed. Number 3, managed stress will bring you emotional instability. Amen. You will be angry. Unaongea na mtu hivi kidogo. Si kama ushakutana na watu wakiargue alafu mmoja anamwambia, we, usiniletee stress zako mimi. Usije kutoa stress na mimi. Amen. Ni hizi vitu ambazo hajadili nazo. This one affects how you deal with others. Amen. Number 4, your physical health issues. Utagonjeka mwili, utakuwa na fatigue, saa ingine unaumwa na kichwa, inakuwa na weakened immunity. Amen. You develop health issues that look like normal diseases. Unaweza kugonjeka magonjwa yanakaa kama ni ugonjwa wa kawaida, lakini ni mambo ambayo hujaweza kudeal nayo. Amen. Number 5, it reduces your effectiveness in the kingdom. God wants you to deal with stress so that you can continue doing the work that He has called you to do. Mungu anataka sana udeal na mambo ambayo yanaweza kusumbua, ndio uendelee kufanya yale mambo ambayo amekuitia ufanye. Because ukiwa stress, kuna mambo unaweza kataa kuja kanisani ulale, useme sasa kanisani hata nikienda naenda tu na hakuna kitu nitasaidika nayo. Ama siku ile kama Mungu amekuita kama bishop Wednesday kuja kuombea watu, hiyo siku anasema leo sisikii kwenda huko, acha leo nikae kwa nyumba. Unaona sasa kitu ambayo Mungu amekuitia utakuwa umefanya. Amen. Amen. Tuko namba ngapi?
Namba tunaenda 6.
6. So hapo namba 5 pia tunasema the church may stress you also. Washirika wanaweza kukwaza pia. Na si lazima kuwe mchungaji ndio wakukwaze. Hata mshirika mwenzako anaweza kukwaza. Si ndio? Number 6, it increases chances of sinning. There are so many sins ambazo ziko connected na stress. Kuna dhambi zingine, if you don't deal with your stress levels, the devil will tempt you easily. When you are highly stressed, it is when the devil tempts you the most, and your spiritual immunity will become weakened. Ukikuwa mgonjwa, kuna wakati unaweza enda hospitali wakwambie kula matunda, kula vegetables, kwa sababu immunity yako imekuwa weak, si ndio? So if you don't deal with stress, your spiritual immunity becomes weak. Dhambi nyingine ulikuwa na deal nazo kitambo, tunaanza kurudi, unashindwa huku nayo, mbona nilikuwa nisha deal na issue, why is it coming back? And the last one, number 7, it brings strained relationships with others. So how you engage with others, how you relate with others, you cannot fail to manage stress and keep friends. If you don't manage stress, marafiki zako hata watakuona tu, jamaa kuna makasiriko mingi siku hizi. Mnaongea kidogo hivi, ameshaanza kutolea vitu zenye zinamsumbua. So you cannot build unity, you cannot keep friendships. So there are facts about stress. Kuna mambo ambayo yako katika, ukitaka kujua stress, ukitaka kujua na stress, kuna mambo unafaa ujue. Number 1, stress is universal. Stress iko kila mahali. Stress haiaffect wazee peke yake, haiaffect wamama, ina affect hata youth, si ndio? Ina affect hata rais, si ndio? Iko kila mahali. Sasa hii ukiona ukikaa na rais akwambia zile mambo anapitia, utashangaa sana. Amen. Kuna watu wengine pia wanatusi rais anakosa usingizi, si ndio? Whether you are in Kenya, you are in Europe, kila mahali kuna stress. In fact, inasemekana ukitoka hapo uende Europe, if you are running away from stress, you are going to the wrong place. Because Europe, Unafanya kazi ngapi? Tatu. Mama naye anafanya kazi tatu. Mnakutananga asubuhi ukitoka, na wewe yeye ndiye anaingia. So ni kama mtu anakuja kuona daktari. So ukisema ati unakimbia huko uogope stress, you are going to the wrong place. Amen. Ecclesiastes 1:9 inasema there is nothing new under the sun. Hii mambo Musa alikuwa nayo, Jeremiah alikuwa nayo, hata Yesu alikuwa nayo, si ndio? So there is nothing new under the sun. So you have to learn how to manage these things. Kwa kila ndoa pia kuna stress, si ndio? Ama yenu haina stress? Hakuna mahali unafikiaga hivi, unajua mtu aliniambia ukitaka kujua that you are in a true marriage. Ni siku ile unaangaliaga huyo mtu unashindwa, huyu ni mimi nilioa kweli? Sababu mambo imeharibika huko unashindwa, huyu ni yule mzee nilikuwa naona kama ananipeleka hivi. So kwa kila ndoa kuna stress pia. So number two, fact about stress is that stress affects the body, the mind and your spirit. So stress affects tu kichwa chako peke yako. Your spirit, the way it affects your prayer life, your inner person, na utaanza kugonjeka pia magonjwa mengine ambayo unaweza kudeal nayo before yafike hapo. It will weigh you down. Unmanaged stress will not forgive your body, your mind, or your soul. Proverbs 12:25. Proverbs 12:25, naweza kutuwekea? Proverbs 12:25 inasema, anxiety weighs down the heart, but a kind word cheers it up. Si ndio? So stress will weigh you down. Stress itakupeleka mpaka unafika mahali unasikia hiyo mwili sio yako. It can lead to mental sickness, heart attack, weakened immunity. In fact, magonjwa mengi tuko nayo leo is as a result of stress. Sio kwa sababu ya chakula, watu wanasema ni chakula, lakini ukiangalia the root cause of these things ni have you dealt with stress. Number 3, lack of any stress is not a good sign. Amen. Wewe ukikaa bila stress, tumesema you are abnormal. Lazima ukuwe na kitu inakusukuma mahali, si ndio? Ukikaa hivi ukiambiwa school fees nafaa nilipe by 15, na leo unasema leo ni tarehe 25, unasema hii 15, unajituma utafuta hiyo pesa, si ndio? So that keeps you going. So lack of any stress is not a good sign. God designed us with stress hormones. Kuna hormones kwa mwili wetu zinaitwa stress hormones. And one of these hormones inaitwa adrenaline. Adrenaline releases chemical for you to fight or run away. So wakati unaanza kukimbia, ni hormone inakuanga inaactivatiwa wewe ukimbie ama ufight that stress. Amen. So growth requires some level of stress. Growth requires some level of stress. Luke 22:44. So ndio ukue, kuna mahali unahitaji kusukuma kidogo, si ndio? Si wanasemanga ukienda kuvuta, mtu anapiga risasi, lazima pull trigger, si ndio? Hata mtu anarusha mshale lazima pull nyuma ndio apate force. So the same way, lazima hizi vitu zikupush ufike mahali unaweza enda. Dispute also arose among them as to which them was considered the greatest. Next verse, 44. 44 is 24, 44. So 44, and being in anguish, he prayed more earnestly, and his sweat was like drops of blood. So anguish is the brother of stress. Si ndio? Huyu ni Yesu alikuwa anaomba. Na alikuwa amepita mahali ambapo alikuwa hapa anasema katika dhiki, naye kwa vile alikuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, jasho yake ikawa kama matone. So when you are pressed, it is when you unatoa the best results when you are under pressure. The fourth one, not all stress is bad. So stress yote, si ile stress yote unasema hii ni mbaya. Kuna stress inaitwa EU, E for egg, U for umbrella, si ndio? And this stress is positive stress that motivates people to grow, to avoid this stress. Ukimagine wale watu walitengeneza M-Pesa. Unajua siku hizo Ulikuwa unatuma pesa inafika after 2 weeks na MoneyGram, si ndio? So lazima mtu alikaa mahali akasema hii pesa siwezi tuma leo na mtu apate leo, mbona mpaka imalize wiki? So it motivates you to do positive things. It makes people to grow and be better. Some of the greatest inventions you know came as a result of stress. Mambo mengi sana katika dunia hii ukichunguza utapata kuna mtu alikuwa amekazwa mahali akasema there must be a way out about this situation. Amen. They push people to do better things. Number 5, unmanaged stress can lead to sin. So when you don't handle stress, you can have unhealthy coping mechanisms. Stress ambayo hujadili nayo itakusukuma kwa dhambi. Utajipata umeanza kufanya mambo ambayo ulikuwa hufanyi wakati hukuwa na stress. Psalms 37:8. Psalm 37 verse 8. So unmanaged stress will open doors to sin. Psalms 37 verse 8 inasema, refrain from anger and turn your wrath. Do not fret, leads only to evil. Watu wengine ukiwa na stress ako na makasiriko mingi mpaka huwezi deal na yeye, huwezi have positive conversation na yeye. Unashangaa, si kitu ilikuwa kitu rahisi tu useme ABCD. Wewe naye umeprolong, umeongeza mambo mengine hapo. Amen. So when you're overstretched, you're overstressed, your judgment is clouded. Amen. And having stress does not mean you are not living right. Kukuwa na stress haimaanishi umekosana na Mungu. Haimaanishi wewe sasa umetoka kwa njia za Mungu. No. Kuna vitu tumesema they are good for your growth. Zinakusukuma grow. So now that tumeona effects na facts about stress, now we come to how to handle stress as a believer. So how do you handle stress as a believer? Number 1, prayer. So prayer will never become number 2. Prayer is number 1 when it comes to dealing with stress. Prayer is tested, proven, recommended, all those things. And prayer is powerful therapeutic tool to help you deal with stress. Allows you as a believer to pour your heart out to God. Lamentations 2:40. Lamentations 2:40 inasema, pour out your heart to God. Amen. And Psalm 62:8 inasema, trust him at all times and pour out your heart unto him. Ukikuwa uko stress na umeenda kuenda kuomba, one of the things that is recommended ni kwamba be honest with God, be truthful. Usiende na Mungu ukipaka mafuta hapo ukisema, oh, Jehova sikienu, na hujakula siku mbili. Kuna watu walienda kuomba mahali na one of the pastors kwa hiyo mkutano alikuwa kiatu chake kilikuwa kimetoboka chini na he only had one pair of shoes. Sasa akaenda akapata watu hawajafika kanisani. Na unajua ni vizuri kuja kanisani mapema saa zingine. Unaomba, sisi hatusikii unaombea nini, unatafuta kona huko nyuma, unaongea na Mungu. Sasa ukija kama tumejaa, tunakwazana hapa hata tunasikia tu unaombea mambo gani, si ndio? So huyu mchungaji akaenda akapata watu hawajakuja kwa church. Na alikuwa na kiatu yenye imetoboka chini. So akatoa ile kiatu akainua hivi. Kauliza Mungu, hata kama ni wewe unaweza vaa kiatu kimekaa hivi. Watu wanasemaga, kuna watu wanasemaga hufai kuuliza Mungu maswali. But I can tell you, unaweza uliza Mungu maswali vizuri. Si ndio? Hata kuna wakati mwingine unaambia Mungu, Mungu hapa naye hatupelekani vizuri. Hapa sijakubali. So jamaa akainua kiatu akauliza Mungu, hata kama ni wewe Mungu, kama hiki unaweza vaa. Hakuna mtu alisikia venye aliomba, lakini before after service imeanza, one lady akazungumziwa na Mungu akaambiwa nataka ubebe viatu pea 4 peleka kanisani. Yeye hakuwa anajua kuna mtu ameomba huko. Akapeleka kiatu, kaenda akakutana na huyo mchungaji akasema, mchungaji ndio ameleta hizo viatu, mpe hizo viatu. Sasa hiyo Mungu alisikia ama hakusikia? Ama huyo mchungaji akasema yeye anatembea kwa neema hiyo wakati. Hapo kuna neema. Kuna neema hapo kweli. So when you're in stress, You be truthful in your prayer and you pour out. Lamentations 2:14 inasema pour out your heart unto God. Unamwaga moyo kila kitu. Hakuna mambo ya kusema oh, watu watanisikia. Kuna mtu alienda prayer center na alikuwa anaombea sijui 20,000. Na kulikuwa na mtu mwingine hapo na yeye alikuwa anataka anaombea sijui 300 million. Sasa huyu wa 300 million anasikia huyu jamaa naye ananisumbua na hii 20,000. Hapo ana sauti kubwa na pesa kidogo anaitisha. So akasema wacha nitoe huyu jamaa kwa line, akamuita akamwambia kuja. Umesema unataka pesa ngapi? Shika hii uende. So yeye akaondolewa kwa line, huyu akabaki akiombea na Mungu hizi vitu zingine kubwa kubwa, si ndio? So when you're truthful with God, kuna mambo mengine Mungu hatatumana yeye mwenyewe, atatuma mtu mwambie huyo ndugu, can you deal with that issue? Hii ni issue kidogo bwana, tubaki na wewe tukiongea hii 300 million yaje, si ndio? So number 2, give thanks. So you look at what is working and it reminds you that he has been faithful. First Thessalonians 5:18 inasema give thanks in all things, si ndio? Unaweza kuandika, unaweza kukaa hivi useme tangu hii mwaka ianze, tuko June, si ndio? Kuna mambo niliombea Januari na kuna mambo niliambia Mungu Januari. So unakaa chini unasema hii mambo niliombea na Mungu Januari amejibu ngapi? So you take stock of tulianza Januari hivi, tukaombea school fees ya Januari nikalipa, tukaombea school fees ya term 2 nimelipa, so ya term 3 pia ataleta, si ndio? Vile alileta ya term 1, term 2 na njia zake, hii ingine pia ataleta. Amen. So ukiangalia, you thank God that he saw you can handle these things. Unashukuru Mungu kwamba aliona hii mambo unaweza deal nayo, si ndio? And si watu wanasemanga God trusts his strongest soldiers. Mungu hakupeangi ile kitu itakuua. Na Mungu saa zingine tumesema God can test you also with the demands. Na demands si lazima zikuwe kwa mtumishi, hata kwa biashara. God can test you in that area. Amen. So amen. So katika hapo kwa thanks, you keep a gratitude journal. Unaandika chini, naambia January Mungu ulifanya ABCD, February ukafanya ABCD, tuko June. So I'm trusting you for the remainder of that year, the second half of the year, utaweza kufanya hivi. And then number 3, get enough sleep. Lala vizuri. Amen. Nyumba yenye unalala kwanza. Unajua kuna watu wanasemanga wanalalanga taa ikiwa on. Mtu azimi taa mpaka unashindwa sasa huyu ako sawa kabisa kweli ama kuna shida. So mahali unalala in your bedroom, make sure there is a strong curtain. Kuna curtain zingine ukifunga hivi giza ndio inakuja, si ndio? Kwa sababu watu wengine unalala hivi curtain uni see through, unaanza kukumbuka kuku zangu si kama nilifungia, mbuzi yangu si kama nimefunga hapo. Sasa huwezi lala. So get enough sleep. Na ukilala avoid caffeine and coffee. Si ndio? Coffee ni watu wanasoma usiku wenye hawataki kulala. Sasa wewe unaanza kupiga vikombe mbili za kahawa usiku, utalala aje? Amen. Kuna kitu inaitwa, there is an hormone in body of human beings inaitwa melatonin. Sisi ni watoto wa mwangaza, si ndio? Si ndio? Wewe ni mtoto wa mwangaza. We are children of light. Lakini sasa hii hormone is the only thing that God created in your body that works best in darkness. Wakati uko kwa giza hivi, that hormones communicate to your brain. Inaambia macho sasa ni wakati wa kulala. So unalala. Sasa wewe kama unalalanga taa ikiwa on, hiyo hormone unaifanyisha kazi kweli? Si unaichokesha? So this hormone works, it releases chemicals that help you sleep. Amen. So light exposure will hinder the production of melatonin. Wakati umewakisha taa, that hormone will not be produced. Akili yako inajua bado tuko mchana. So wewe unang'ang'ana hapo mpaka saa 8 usiku. Unakuja kulala saa 10. Amen. So hizo ni biblical, hizo tatu ni biblical. There are human ways of dealing with stress.
And number one, download your stress on paper. Andika chini ile mambo inakusumbua. And it has been proven that ukiandika mambo inakusumbua chini, watu ambao walienda kwa therapist wakaandika mambo, most of them ukiulizwa uliandika, ulisema nini na kustress, anataka kurefer kwa hiyo kitabu aliandika, kwa hiyo karatasi. So when you write down what has been stressing you, the process of healing huwa inaanza. So when you write down, you divide them into two. So one, hiyo sasa umeshaandika, si umeandika hizo vitu 20. You divide them into two. So number one, you write the urgent ones. Zile vitu zinataka ufanye saa hiyo hiyo ama hiyo mwezi ama hiyo term. Amen. Unaziandika chini, inasema hii haiwezi fika, haiwezi ngoja next time, inataka kudeal nayo hii mwezi. So these are things I must deal with them immediately. And number two, unaandika things that can wait. Amen. Saa hii ukisema unataka kununua TV mpya na unataka kulipa school fees, ni gani inafaa kuja kwanza? So TV inaweza ngoja, si ndio? Unaweza sema, unaweza ama useme sasa unataka kujenga nyumba yako na inakustress kwa sababu hujajenga. Si bado unaishi kwa nyumba ya landlord? Sio yake bado ni nyumba. Na unalala vizuri. Si ndio? So you write things that can wait. Amen. So ukishaandika hizo vitu into two groups, you then divide them into four steps. So you deal them into four steps. Step number one is what I can solve. These are problems within your ability. Vitu ambazo wewe mwenyewe unaweza kudeal nazo bila kuita mtu mwingine. Amen. Kuna vitu ambazo zikikuja unaweza itia mtu na kuna zile unaweza deal nazo wewe mwenyewe. Number two, unaandika what someone else can solve for me. So what you cannot do by yourself, unatafuta advice mahali, si ndio? Amen. What is a mountain to you? Inaweza kuwa sio mlima kwa mtu mwingine. Kama huyu jamaa nimemwambia alikuwa anataka 20,000 na kuna mwingine alikuwa anataka 300 million. So hii mlima yake ya 20 ilikuwa ni kitu kadogo kwa huyu alikuwa anataka 300 million, si ndio? Akamtoa kwa hiyo line. So hata saa zingine watu unakutana na watu mahali, kama watu wamekaa hapa saa hizi, hawa watu wote wamekaa hapa ni resources za Mungu. Kuna mtu anaweza kutoa mahali ushangae, huyu pia anaweza nishika mkono nikiwa hapa. So mbia jirani, wewe ni resource ya Mungu. Wewe ni investment kwa ufalme wa Mungu. So number 3, what I need to surrender to God. There are things you have no control over. Kuna mambo ambayo ni Mungu tu anaweza kusaidia hapo, si ndio? There are things I have no control over and I place them in the hands of God. Unakuwa kama HR, unagawa kazi. Unapea hii, unapea hii, hii inaweza deal nayo, hii mtu mwingine anaweza nisaidia, na hii ni Mungu anaweza deal naye. And number 4, you accept what you cannot change. Kuna mambo huwezi badilisha. Kama wewe ni mfupi, wewe ni mfupi, si ndio? Kama wewe ni mrefu, wewe ni mrefu. But tunaweza kusaidia hapa tukuombee ukuwe mrefu na wewe ni mfupi. Unajua unatupatia kazi mingi yenye inatuchokesha bure, si ndio? Kuna watu wengine hata kucha za mkono zinakaa fani. Hawezi enda apakwe inaitwa nini? Kwa inaitwa manicure. Zikipakwa haziwezi tokea. So you don't stress yourself that you unaenda kusumbua watu zinaweza tengenezwa zikae. No. That is you. Si ndio? So things you cannot change are things you cannot change. Haziwezi badilika hata tufanye nini, si ndio? And most of these things are past mistakes. Kuna vitu ulishafanya hatuwezi tukakusaidia. And there is nothing we can do. Ishafanyika, ishafanyika. Amen. Lakini neema inatosha. Amen. Kuna watu wengine hata nywele imei. Sasa hata tukikuombea bado wewe una stress, sasa sio wewe unajistress. Amen. Kuna last year, I think last year mara 2024, kuna msichana tulienda kuombea mahali. A friend of mine called me akaniambia there is a lady anataka nimuombee. So akaniambia, nikamuuliza amefanya nini msichana? Akaniambia huyu msichana hata kama hatumpendi Tunaomba utusaidie kuomba. So nikashangaa, umeanza hiyo statement na uzito, hamumpendi kwa nini? Kaniambia this lady ameolewa na ndugu yangu na wazazi walikuwa wamekataa hii ndoa. Kauliza, oh, kwa nini wakakataa ndoa? Kaniambia huyu msichana yeye ni agent wa kuzimu na afichangi. Anakuja anakuambia Mama Ruth, next week ile chama yetu tunaendanga sitakuwa, kuna mkutano baharini 7 days, so usinitafute. Siku nyingine mkitembea na yeye, uliacha mkitembea unapata yeye anatembelea hapa. Wewe tu ndio unatembea. Sasa nikasema, unajua hata kama wewe si mzazi wa huyo kijana, hata huyo akiwa ndugu yako, sita kustress, itakosesha amani. But huyu jamaa yeye akaambiwa hakusikia, akasema huyu ndio ninaoa, no one is telling me anything. Na wakaoana na wakatafuta wazazi. Huyu jamaa akanunua wazazi wengine na wazazi wake wako. Akasema wewe nyinyi msipokuja mimi lazima nifanye harusi. Na wale watu walitafutwa walikuwa wanajua wazazi wa huyu jamaa. Ni village, as in tunajua kwa Pastor Grace wa jirani, si tunajua majirani wake. So ukijua mtoto wa Pastor Grace anaolewa na wewe unaenda kusimamia harusi na mzazi wake unamjua. Si unajua sasa hapo pia wewe tunakuuliza maswali. So this guy wakaoana na huyu msichana na huyu na baba yake akajua na akaambia huyu kijana some very powerful statement, akamwambia you can go around the world, unaweza nunua wazazi wote unataka, but I am your father. Hapa kwangu lazima utarudi. Uende wapi? I am your father, I remain your father. Sasa huyu msichana akageuza ile story ikakuwa sasa huyu baba ndiye mchawi. Kitembea anasema ule mchawi mwambie mimi ndio niko. Siendi mahali. Kaka kafanya harusi akasema mwambie I'm not going nowhere. So kawana wakaanza maisha, msichana akapata mimba, akasema mwambie mjukuu anakuja. Sasa shida ilikuja wakati wa kujifungua after 9 months. Msichana akapelekwa hospitali, kakaa day 1, nothing happened. Kakaa day 2, kuna kitu ilifanyika. Day 3, mtoto akakufia kwa tumbo. Na wakamwambia sasa, wacha tukukimbize theater tukufanyie CS. Pressure ikapanda. Unajua huwezi kuoperate kama uko na pressure. Sasa mimi napigiwa day 3. Naambiwa, hey, sasa hiyo story yote nimewaambia sasa. Nikauliza, ai, hii nayo mbona inanikalia ngumu sasa? Mbona inanikujia day 3? Ungenipigia day 1, tudili na hii issue. Sasa day 1 kuwa na issue. Tungekupigia aje? So nikasema, lakini haikai ngumu sana hii. I can pray. So akaniambia, wewe omba, sisi tutakwambia kesho venye kumeenda. Ilikuwa jioni. So mimi nikaenda kuomba, nikauliza Mungu, sasa huyu tunaombea nini? Because sasa unajua sisi enda kuomba maombi general, lazima nijue naombea nini. So the Lord said, kanusha maneno ya maneno na huyo baba. Is the only thing standing between her and life. So mchezo ikifanyika hapo hata hiyo hospitali hatoki. Because there are things. Unajua kuna vitu unaweza ongea na mtu your age mate, si ndio? Lakini mzazi hata kama hajakuzaa, there are levels to these things. So Mungu akaniambia reverse those words that have been spoken. Ndio zimezuia huyu msichana hawezi kujifungua hata kae hapo hawezi. Nikasema hii nayo inakaa rahisi, si ni 5 minutes tu nime. Kwanza naomba nikienda. Acha nikwambie, hayo maneno yalikuwa mengi. I prayed, nilikuwa nafikiria naenda kuomba 2 minutes. I prayed for almost 30 minutes. Ninakanusha maneno yote yalinena na huyu mzazi. Na unajua mzazi yako very okay. Mzazi yeye in the realm of the spirit huwezi mwaccuse, lakini wewe mtoto itakushika. So nikaomba for almost 30 minutes. Nikasikia sasa she is okay. So nikamwambia Mungu kesho nikiamka ninajua atakuwa amejifungua. So tukaamka kesho, hata sikupiga simu asubuhi because sasa si niliamini, niliomba, si ndio? So nikapiga simu around midday, nikauliza so huyu msichana alijifungua? Akaniambia jana ilikuwa tuseme sasa kama leo alijifungua sasa the following day asubuhi around 5. Kaambia alijifungua, she's going through some procedures na anafaa kwenda nyumbani. In fact tuna organize venye mtoto atazikwa. Nikasema basi mimi nishamaliza yangu, si ndio? Kaambiwa mzee amemngoja huko na full caps 4 na makosa.
Sasa kama mzee alikuwa na foolscaps nne za makosa, unafikiria amesema mambo mangapi akienda kwa bedroom? Mengi sana, si ndio? Na nikaambia Mungu, huyu msichana we may never meet. Na tunaweza kukosa kujuana, lakini I only have one prayer, kwamba atakujua na atajua wewe ni Mungu wa rehema. Amen. So, yani nikauliza, is there any marriage that is worth wewe ununue wazazi wengine uachane na wazazi wako? Like, what is in that marriage yenye haiwezi ngoja? Huyu jamaa siku yenye the third day alitembea kutoka hospitali na ni mbali, yani alikuwa haoni gari, akaenda mpaka kwa baba yake. Akaambia baba, you know you need to come to this. Baba akasema siwezi enda mahali. Mkuje vile mlikuja hapa, mkanipata mnakuja hapa. Sitoi mguu yangu hapa. Mama ndiye alienda. Unajua mama nao wako na huruma kidogo, si ndio? Wazee wakikaa ngumu, tumekaa ngumu. Amen. So the last one is exercise. Amen. Hapa ndio watu wanakuwa na shida mingi. Wakisikia unaenda jogging, unasema ni wapi Yesu alienda jogging? Ukiambia watu tuende gym, anakwambia hiyo si mambo yangu. Si ndio? Kuna watu ukipata naye fifth floor. Mtu ukipata naye fifth floor ameema, ukipata lift haifanyi. Ashikilia roho hivi. So one way of dealing with stress is you exercise. There is an hormone called endorphin. And this one is triggered when you exercise. Ushaona hata kwa church sasa hivi tunaanza tuna dance. Unaanza kusikia umefurahia, si ndio? Unafikiria wewe ndio unajifanyaga ufurahie peke yako? Eh? There is an hormone that is triggered that causes you to be happy. Ina improve your moods. It improves your moods. So, sio roho tu ndiye anakaa ndani yako, hata kuna hormones, si ndio? Na ukiexercise ati roho atatoka, Roho Mtakatifu atatoka, bado atabaki hapo. Amen. Because Mungu akikuumba si alikuwa anajua ameweka hormones na akakupatia Roho Mtakatifu. So they can coexist. It won't change the way you relate. Your prayer life will not change, and the prayer and the Holy Spirit will not leave because you exercise. Amen. So it's good to keep fit. It is good. Kwa wakati unasikia uko na stress, unaweza tembea, unaweza kimbia kidogo, unaweza hata enda gym and utakuwa umesaidika. So God bless you so much. Hiyo ndio message ya leo.